Fika saa 12 utakumbana na twiga wanaingia kwenye eneo la shule. Kama unavyoona sisi tunatunza mazingira, tuna miti mizuri humu ndani ya migunga. Twiga wanakuja usiku, wanakuja kula humu ndani ya eneo la shule. Lakini kuna wanyama wengine si rafiki kwa maisha ya wanadamu, tembo, simba. Wanyama hao wapo kwenye mazingira yetu. Tunakuomba sana, tumezungukwa na mali asili na sisi tumekuwa marafiki wa wanyama na tunatunza mazingira. Tunaomba wa mali asili watusaidie.
Ukosefu wa gari la shule, hivyo kusababisha changamoto kubwa hasa pindi mwanafunzi akiugua ghafla na kutakiwa kupelekwa hospitalini. Ukosefu wa uzio wa shule ambapo huhatarisha maisha ya wanafunzi, kwani shule yetu iko mazingira hatarishi yenye wanyama wakali kama tembo na simba. Ukosefu wa vyoo vya nje, hali inayosababisha msongamano bwenini wakati wa masomo.
Tuna jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ya Nduime WMA ambayo sasa wanyama wanaoonekana huku ni matunda ya ufugaji wa wananchi hawa na uhifadhi juu ya wanyamapori na mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna haja ya wizara yako kuona ni kwa namna gani itashirikiana na wadau hao ambao tumekuwa pia ni wadau wao muhimu ili shule hii iweze kupata fensi.
Kimsingi maombi yote yaliyowasilishwa nimeyachukua ili kwa kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI tuone namna ya kuyatatua, na mimi nawaahidi yatatatuliwa. Hili la miundombinu, kwa sababu tayari tuna miradi mbalimbali inayoendelea, basi tunaenda kulifanyia kazi na mtapata majibu ndani ya kipindi kifupi cha wiki moja ijayo.